Yes, of course, ninavyosema mpira umekuwa ni baraka kubwa sana, kuna maana sana hilo neno. Ni moja kati ya neno ambalo lenye upeo mkubwa, lakini pia lenye baraka kubwa sana kwa mpira. Rest in peace Pele, ambaye ni mchezaji wa zamani kweli kweli katika mitaa kule Brazil. Kila mtu ameshikwa na majonzi sana na msiba wake duniani kiujumla inaombeleza kuhusu issue kubwa ya mchezaji wa zamani Pele, ambapo amefanya vizuri kweli na amefariki kabla hajaukuta mwaka 2023. Mambo ni makubwa kweli kweli, swala hili limetufikia sisi wana michezo na limekuwa tumepata msiba kweli kweli, wana michezo wote na hata msemaji wa klabu nzima ya Yanga, namzungumzia Haji Sunday Manara, akazungumza kwa marefu na kwa mapana kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kusema kwamba wanasoka tumefiwa na kiungo bora duniani ambaye alijipatia naye kombe lake of course la dunia kipindi kile Brazil inafanya vizuri sana katika swala zima la kombe la dunia. Mambo vipi mtazamaji wa channel hizi pendo kabisa ya Richsports? Vilevile sambamba kabisa tupo na Sun Sports. Shukrani kwa yeye ambaye umekaa chini na unatia bidii kwa kusubscribe kupitia YouTube channel Richsports. Vilevile sambamba kabisa tupo na Sun Sports, tunazidi sana kutupa power zaidi na tunaendelea sana kunguruma kupitia Richsports. Na mambo yanazidi kuhappen katika mitandao ya kijamii na wengi wametamani kujua pengine issue imekaaje katika swala zima la kimpira. Sasa cha msingi ninachokusihi hakikisha kwamba unabonyeza neno subscribe, lakini pia kwa maana una turn on notification hapo pembeni, na ukisha turn on notification na like, share, lakini pia kama umesikiza video vizuri ka comment, kiniambie tunatokea mimi kama Tanzania unatokea mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania wewe pia usihofu, niandikie unatokea nchi gani, nami pia taweza pitia maoni yenu na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, nadhani nafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya mabingwa mara 28, mabingwa msimu uliopita walizidi sana kung'ara katika kombe la NBC Premier League. Hata katika msimu wa sasa hivi bado katika msimamo wa ligi wanazidi kushika kidedea, wanakuambia kwamba kule juu kuna baridi kabisa. Hii ni mara baada ya msemaji wa klabu ama afisa wa klabu ya Yanga, namzungumzia Bwana Alikamwe, kuthibitisha wazi kwamba kule juu kuna baridi kali. Jana tumeshakwisha kutamatisha mechi kati ya Simba na Tanzania Prison by the way, na moja kati ya mdau aliotoa pesa nyingi kuliko kusema kwamba Tanzania Prison wakiwafunga Simba Sports Club atawapa milioni 30 ni mdogo wake JSM. Hapa namzungumzia Salah, akasema kwamba atatoa milioni 30 kama Simba wakifungwa atatoa milioni 30. Sasa cha kushangaza zaidi Simba kapiga 7 huku upande wa Tanzania Prison ukawa na goli moja. Swali hili limezua gumzo na limetake over kwa siku ya jana like never before. Wanasema kwamba Yanga wenyewe waangalie magoli na angalia bali point, ndio maana katika msimamo wa ligi bado wanazidi kuongoza. Kumbuka tupo ndani ya ligi kuu NBC Premier League na mambo yanazidi kutaradadi katika hatua hapa na pale, na wengi wametamani kujua pengine issue imekaaje, na nadhani nafahamu kuhusiana na sakata la mchezaji Feitoto. Nakwambia kwamba kule Zanzibar kuna bahari, kuna samaki, pia kuna Feitoto ambaye ni Faisal Zanzibar Finance. Sasa mambo ni makubwa kweli kweli katika hatua ya hapa na pale. Wengi wametamani kujua pengine sakata hili limefikia katika hatua ipi ya kuhusu swala zima la kurudi katika klabu yake ya mabingwa mara 28, mabingwa msimu uliopita, moja kati ya timu kongwe Tanzania ambayo amezaliwa mwaka 1935. Mambo ni makubwa kweli kweli katika hatua na pale, na kila mtu ametamani kujua pengine Yanga Sports Club ina upeo mgani mkubwa katika swala zima la siri ambayo wanaifanya kwamba Yanga katika msimamo wa ligi unazidi kuhappen katika mitandao ya kijamii. Bila kupoteza wakati, Feisal ametuthibitishia leo kwamba atashiriki kindakindaki katika mechi ya Mtibwa Sugar, ambayo itakuwa ni Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga Sports Club katika uwanja wa mitaa kule Morogoro, kwa maana watachezea katikati ya mashamba ya miwa. Atakuwa na Mtibwa Sugar wana wa sukari, watahakikisha kwamba mambo yanakuwa ni makubwa kweli kweli. Feisal ametuthibitishia leo kusema wazi kwamba atashiriki kucheza mechi ya leo. So hili limezua gumzo na kutake over like never before katika mitandao ya kijamii. Wengi wametamani kujua pengine siri imekaaje katika hatua hapa na pale, kila mtu ametamani kujua pengine Yanga wana kipi ambacho kujivunia katika swala zima la soka la Tanzania ama nje ya Tanzania. Yanga ni miongoni mwa timu ambayo ina wachezaji maridadi kweli kweli, na katika msimamo wa ligi Makubwa bado yanazidi kuhappen, na kumbuka wazi kwamba ameshakwisha kututhibitishia ndugu yetu hapa Alikamwe kusema kwamba Miquissone na Bobosi ni mali halali kabisa ya klabu ya mabingwa mara 28, mabingwa msimu uliopita, mabingwa wenye unbeaten ya 49 wanafanyisha sawa na mabingwa kule nchini Arsenal, I mean nchini nchi zacho timu ya Arsenal. Sasa mambo ni makubwa kweli kweli. Sasa kama shabiki yangu, mtazamo wako ni upi? Je, pengine ukimwona leo Feisal Feitoto akiingia katika uwanja wa mitaa Mtibwa Sugar kule, pengine utakuwa umependezaje kuhusu na Feisal kurejea katika klabu yake ya Yanga Sports Club? Cha msingi na check comment yako chini, nami nitaweza kupitia maoni yenu na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.